Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu katika imani, hapa nilipo niko kwenye nyumba ya dada yetu mmoja ambaye kwamba bwanake alipata mitihani. Nilikuja mimi mara ya kwanza na mara pili kuja kumletea amana ya chakula. Leo nimerudi tena baada ya kupata simu yake kuhusu mume wake. Wamekwenda hospitali siku alizoenda, na sasa hivi ninavyowaambia hali ya mume wake ambaye kwamba ni mgonjwa imezidi kuwa mzito. Mume wake alipata uvimbe kwenye kichwa chake na ikawa sababu ya kupoteza macho yake. Hivi ninavyowaambia ni kwamba hospitali juzi wamesema ya kwamba Coast General hapana budi kwa sasa hivi kuhusu uvimbe wake afanyiwe operation. Hali imekuwa nzito kwa upande wa familia kwa kuwa hawana namna. Ndugu yetu huyu Mwenyezi Mungu amuinue. Hivi ninavyowaambia uvimbe wake umemsababishia kuwa na upofu kwenye macho yake, haoni kabisa, na sasa hivi mguu na mkono umepotea pia, kwa taka kufanywa operation kwa haraka inavyowezekana. Mimi nilitoa video juzi ya mtoto ambaye kwamba ana ugonjwa wa moyo, moyo wake una tundu na vile vile mapafu yake yameharibika. Tukataka pesa ili tumfanyie yule mtoto matibabu, lakini asili yangu mimi sitoi video mpaka nimalizane na video. Kwa nini nimeifanya video hii kabla ya kumaliza ya mtoto? Ni kwa sababu hali yasikitisha. Aliponambia dadangu huyu, kwa masikitiko sikuweza kuvumilia. Nimekuja leo tumsaidieni ndugu yetu. Pesa yake ambayo kwamba yatakana ni pesa kidogo sana, ndo mimi nikaamua kufanya video yake kisha tuendelee na video yetu ya mtoto. Yatakana shilingi 200,000 ya Kenya. Familia imekwenda mbio, wamepata shilingi 50,000, iliyobakia ni 150,000. Ni pesa kidogo sana ndugu zanguni katika imani. Tusimame kwa kumsaidia mwenzetu huyu, tusimame kwa kumwondolea mazito dada yetu huyu. Ni binti mdogo ambaye kwamba Mungu amewaruzuku yeye na bwanake kupata watoto watatu, lakini yote kwa sasa hivi yeye ndo anasimamia majukumu ya watoto kwa kuwa mume wake amepata mtihani. 150,000 ni pesa kidogo sana. Tusimameni ili kumwokoa ndugu yetu huyu. Tusisahau ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, yoyote mwenye kumwondoshea mgonjwa ama mwenzake mazito hapa duniani, siku ya kiyama Allah tabaraka wa taala atamwondoshea yeye mazito amba kwamba yako siku hiyo. Siku hiyo ni nzito na twataka uwepesi. Uwepesi tutaupata ikiwa tutakuwa ni sababu kuwafanyia wepesi ndugu zetu hapa duniani. Ndugu yetu anasikitisha sana tena sana. Min fadhlikum, ndugu zanguni, tusimameni na wao kwa 150,000 na jazenu kwa Allah tabaraka wa taala. Hapa namkaribisha naye mke wake aweze kuzungumza. Karibu
Asante. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaomba wafadhili msimame nasi. Alhamdulillah. Tumeenda mbio zetu, tumepata shilingi 50,000. Twawaomba wafadhili mtusaidie na sisi ili apate kuinuka. Alhamdulillah. Shukran.
Dada yetu aomba ombi hilo, 50,000 wanayo, iliyobakia ni 150,000. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi, Mwenyezi Mungu atengezee mambo yenu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.